Kura za Magufuli, kura za Magufuli, kura za Sima, kura za Sima, kura za Sima, kura za madiwani 18 wa CCM. Pamoja na mambo yote yaliyoelezwa tuliyofanya kwenye jimbo hili, lakini mnatutuma leo na ndugu yangu Munjoli, tunajua tuna changamoto za barabara, tunajua tuna changamoto ya mitaro. Ukiona hii Utemini imekaa chini, manake maji mengi yote mvua ikinyesha huku yanakuja huku. Usipotengeneza miundombinu vizuri maji yanatuama. Kweli si kweli? Sasa tayari kama una Singida Munangi, una Kindai, unategemea nini? Maana yake kote huku maji yanaenda kule. Hii ndo kazi mnayotutuma. Sisi tunajua tatizo. Hao wengine wanaokuja hawajui kwa nini nyinyi mna tatizo hili. Na ataenda kumuomba nani ampe fedha ya kuleta hapa kutengeneza mitaro? Wangapi wako tayari kututuma kukamilisha hiyo kazi? CCM oye! Ninatambua tunayo changamoto kwenye bajeti yetu ya TARURA. Na ndio maana TARURA inaweka vipaumbele yenyewe. Na mimi siku zote nimekuwa nikisema mtupe dhamana leo, tumeshagundua. Tulipoamua sasa tuwe na kitengo cha TARURA kama serikali, maana yake hatukikiwekea vigezo. Moja ya kigezo sio kujiwekea vipaumbele yenyewe. Inaweza ikawa inatafuta maeneo ambayo hayana changamoto kubwa, na maeneo hayo yakatengenezwa na tukakosa fedha. Leo tumeshajua, hakuna ambaye anajua. Huyo mwingine anayetaka dhamana hapa hajui hata kama kuna TARURA, na hajui hata kama TARURA anapewa shilingi ngapi. Bora ya mimi ninayejua tumetengeneza TARURA, changamoto yake haiweki vipaumbele kulingana na mahitaji ya watu, kulingana na changamoto za maeneo. Leo tunaiomba hiyo ridhaa. Hapa kazi yetu ni ndogo tu. Fedha ikiingia, jamani, hapa sasa kati ya hizi fedha nusu yake tupeleke Utemini kwa watemi. Wangapi wako tayari? Haya nawaeleza kwa dhati na wala sio kwa sababu nyingine, na kwa sababu najua kiongozi tuliye naye ana dhamira ya dhati na ndio mtumishi wa umma. Sisi wafuasi wake, ukiona amekuteua amekuweka hapo, manake wewe ni mfuasi mwaminifu. Kweli si kweli? Wabunge wako wangapi pale? Karibu 400 naenda kuteuliwa mimi Mussa Sima kwa niaba yenu. Si maana yake na mimi ni mtumishi mwaminifu? Hivi anawezaje kuja kusimama mtu akaamua kunikosoa mimi? Manake anamkosoa rais, anamkosoa Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Sasa mtu anayemkosoa Mwenyezi Mungu huyo si shetani? Sasa unahangaika na shetani? CCM oye! Sasa kwa ajili gani? Nataka niwaombe ndugu zangu, jukumu mlilotupa katika miaka 5, mji huu umebadilika. Mji huu sio ule. Na leo tunazungumza, malengo yangu mimi tuwe na jiji. Kama tuna jiji la Dodoma halina miundombinu tulionayo sisi. Ninyi mnaenda Dodoma, kaangalia Dodoma, njoo angalia na Singida. Kwa nini sisi tusiwe jiji? Tunashindikana nini? Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, jukumu ambalo mmetupa kwenye miaka 5. Mimi nilikuwa nahangaika na kata hii. Ni moja ya kata ambayo utaitafuta eneo tu la kujenga zahanati ulione, si ndivyo jamani? Kata hii imejaa viwanda na viwanda vijana wamejiajiri, na sisi tumeendelea kuwalinda wale vijana waendelee kufanya kazi zao kwa uhuru. Kazi yetu ni moja tu, kufanya vijana wakae kwenye mazingira yaliyo rafiki. Lakini tulichofanya ni kuhakikisha ile hospitali ya mkoa. Mimi nawaeleza kwa sababu hospitali ya mkoa hakuna mtu leo namwambia nenda Sokoine, nenda wapi, yuko tayari kwenda kutoa 15,000 yake pale, kwa sababu ndipo alipopazoea na ndipo anapoamini atapata huduma bora. Lakini kuitoa 15,000 pale ni kujinyonya, na kwa sababu ile ni hospitali ya rufaa, na sisi hatuwezi kuwa na rufaa mbili.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.